Majanga. Oh.
Timu yangu shida yake ni moja. Timu yangu mimi ni kama Real Madrid, hamna star kwenye timu yangu, timu ndio kubwa kwa hiyo.
Miloud Hamdi anapaswa kupewa wakati au anapaswa kuendelea kupewa muda zaidi wa kuendelea kuifundisha klabu ya Yanga next season.
Yes, mimi na 100%, yaani hata kama zitatakiwa kuzidi mimi nitazidisha. Kwa hicho ambacho amekionyesha kwa muda mfupi aliyokuja, ana deserve kuendelea kubaki Young Africans, kwa sababu umekuja katikati, umekuta tayari timu imechanganya, ila bado kuna namna ambavyo amekuja kuistructure timu upya kwamba yes, tunacheza tunashinda, ila kuna mechi tunatakiwa kushinda zaidi, kwa sababu nafasi ya kushinda zaidi ipo, na ligi yetu sisi pia inaweza kuamuliwa bingwa kwa kutokana na magoli. Unajua tofauti na ligi ya Spain.
Yeah, kabisa kabisa.
Spain mnaweza mkatai alama, magoli sio mchongo.
Head to head inaamua.
Head to head inaenda kuamua. Kwa hiyo ikipatikana nafasi ya kufunga funga, yaani kama tunaweza kukufunga 8 tutakufunga 8. Ikionekana mechi imekuwa tough, cha msingi ni alama 3, tutazitafuta kwa namna yoyote. Ni moja kati ya walimu ambaye amekuja na mentality ya tofauti. Mimi nakumbuka siku ambayo anasema mimi timu yangu siangalii nitafungwa ngapi, mimi natakiwa kushinda mchezo na nikihitajika kufunga nyingi nitafunga nyingi. Na toka amekuja unaona kila siku watu 4-4, 5-5, watu wamekula 8,
Ya, na nafikiri ndio kocha ambaye katika muda ambao idadi ya michezo ambayo amecheza na idadi ambayo ya magoli ambayo ameyafunga, ni kocha ambaye ana idadi nzuri ya kufunga mabao kuliko kocha yote wa msimu huu wa Yanga.
magoli yamefungwa. Yaani sijui tunaelewana. Kwa hiyo mimi naamini ana deserve kuendelea kubaki hapo. Tunaweza tukasema quality ya wachezaji imemfanya awe hapa alipo leo, ila hawa wachezaji bila maelekezo sio lolote, sio chochote, kwa sababu mchezaji mzuri anaweza akawa mzuri kwenye kitu chake binafsi, kwenye kitu kama timu anaweza asikupe kitu chochote, na ndio maana tunazungumza kuna timu na kuna wachezaji.
Unaamini, unahisi kwamba Yanga wana yani kuanzia kwenye management au kwenye management au kwenye uongozi wa Yanga, lakini pengine kuna namna ambavyo unahisi, unaamini kwamba management ya Yanga inamwamini sana Miloud Hamdi kwa msimu huu, lakini pia vipi kuhusiana na mashabiki? Unaamini pia mashabiki nao wamemkopesha imani ya moja kwa moja, licha ya kwamba mpaka sasa hivi anafanya vizuri, lakini unahisi watu wako straight kweli kweli kwamba bana, huyu mtu ni mtu wetu?
Kwa mashabiki sina imani kubwa kiasi hicho, kwa sababu pia amekuwa hazungumzwi anavyotakiwa kuzungumzwa. Unajua ni tofauti na alivyokuwa Nabi, alivyokuwa Gamondi, amekuja Ramovic, namna ambavyo alianza kuzungumzwa kipindi timu inafanya vibaya, timu inaanza kupata matokeo. Kwa Miloud imekuwa tofauti. Sijasikia mtu yoyote ambaye akimpraise Miloud kwenye hicho ambacho kinatokea. Yaani hiyo itatokea ni kwa watu wachache sana, sio kwenye kundi kubwa kama ambavyo imekuwa. Ila
Unahisi ni kwa nini?
kuna muda tu mtu binafsi namna ambavyo yeye anajiweka pia inaweza isiwe ni mtu wa mambo hayo, kwa sababu pia sio muongeaji. Unajua ni kitu kingine ambacho hakikupi hiyo nafasi ya watu kukujadili, kwa sababu sio mtu ambaye unapenda sana kuzungumza. Ni tofauti na ambavyo ilikuwa kwa Gamondi. Yeye kuna kitu akikiona viwanja vya away vibovu inakuwa story, watu kuna namna na kuzungumza. Timu ikiwa inashinda pia plus kauli zako, ukimwangalia Ramovic amekuja, ligi yetu intensity iko chini, sio hivyo, ila yeye amekuwa sio mtu wa kuzungumza. Yeye atazungumzia tu mambo yake ya mpira, kamaliza, mchezo umeishi hapo. Kwa hiyo mimi naamini kuna namna tu watu hawataki kumpa hiyo heshima ambayo anastahili kupewa, kwa sababu muda mfupi aliotumia na matokeo yanayopatikana ni kazi kubwa. Yes, wachezaji wamechangia kitu kikubwa, ila yeye ana sehemu yake hao wachezaji kwa hivyo, kwa sababu ukiwaza Israel alikuwepo na alikuwa achezi, alikuwa anacheza Kibwana, ila yeye amekuja Kibwana anacheza, Israel anacheza, kila mtu anampa nafasi kwa muda wake na performance inaonekana kwa kila mchezaji. Kwa hiyo mimi naamini hata kama siko sehemu ya bench la Young Africans, kama haitakuwa sababu ya uchumi ambayo inaweza ikamfanya Miloud kuondoka Yanga, wana kila sababu ya kumbakisha kwenye timu yao.
Ashrafu, una imani kubwa sana na Miloud Hamdi. Wewe sio shabiki wa Yanga, ila ni mtu ambaye pengine unaangalia mechi katika mtazamo wa kiuchambuzi zaidi.
Ya.
Kuna vitu kadhaa ambavyo unaviconsider. Ni kitu gani au eti sio kitu gani? Bado narudi kwenye swali langu tu kwamba una imani na Miloud Hamdi
Ndio. Nafikiri wanahitaji kocha ambaye ni zaidi yake.
kwa maana gani?
Wanahitaji kocha yani mimi naamini ile Yanga inahitaji kocha. Unamkumbuka Prime Gamondi? Unamkumbuka Prime Gamondi eh?
Yeah, namkumbuka.
Mimi naamini ni kitu ambacho pengine hawawezi akazungumza, lakini this time Kuna tofauti kati ya Yanga Gamondi na hii Yanga ambayo huyu kocha mpya yuko nayo, si ndio?
Naomba utuainishie hapo, kwa sababu kama kocha huyu amekuja, timu inafunga mabao ya kutosha, timu inazidi kuongeza goal difference kubwa kwenye ligi, timu imefika fainali ya Muungano, timu imemove kutoka sehemu moja, kutoka robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali ya CRDB Cup.
Ndio. Kabisa.
Kwa nini unaamini sio mtu sahihi ndani ya club?
Mimi sijasema kwamba sio mtu sahihi kaka.
Kwa maelezo yako umesema sio mtu sahihi.
Naamini kwamba wana
Unajua kuna wale wanasema ni mtu sio mtu sahihi, lakini hujasema sio mtu sahihi, kwa sababu unasema Yanga inahitaji kocha fulani ambaye ukamtaja na Prime Gamondi.
ni mtu sahihi. Yes, yani. Yes, yani namzungumzia Prime Gamondi.
Means kwamba Miloud Hamdi.
Unaelewa? Na sababu ninazo ambazo nakuja nazo kuambia sasa hivi. Nakuja huko.
Sawa, karibu.
Unajua Yanga inafanya vizuri this time. Hapa katikati timu haikuwa vizuri mpaka mawimbi ya makocha kibao yamepita, akiwemo Gamondi, alikuja Cyril Lamovic ambaye aliondoka yeye mwenyewe, then akaja huyu kocha mpya, si ndio? Akaikuta timu kidogo imetulia, si ndio? Akaanza kuitengeneza coach, akaanza kuitengeneza timu pamoja na benchi lake la ufundi. Ingawa zipo tetesi pia kwamba anayefanya kazi kubwa pia ni msaidizi wake, ni tetesi lakini unaelewa? Kwa hiyo wanashirikiana kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa stable. Sawa?
Ambapo kuwa na msaidizi ambaye anakusaidia timu kushinda sio tatizo, right?
Of course, lakini pia tunahitaji wewe kuwa muongozaji mkubwa kuliko wewe msaidizi.
Ndio maana timu inashinda.
Of course, ndo maana kuna msaidizi. Unaelewa?
Yeah, yani kwa sababu kama timu inashinda na yeye anashirikiana na msaidizi wake mpaka timu inapata matokeo, tena matokeo ambayo yanakuwa ni makubwa, ambayo ni sio rahisi kuyazungumza, lazima tumpongeze hapo.
Kwamba Lichi. Unajua ukishakuita wewe ni kiongozi. Sawa eh? Wewe ndio unatakiwa uwe na mamlaka zaidi. Alafu kunatakiwa kuwe na msaidizi ambaye anakusaidia. Tunaamini kwamba nani ndio naelekea huko kaka, ana mamlaka, unaelewa?
Kwani hana mamlaka?
Lakini unaambiwa technically msaidizi wake yuko far better kuliko
Kwa nini asipewe timu?
sasa. Ndio pengine hicho kuelekea msimu ujao tunataka kumkata.
Na nani amekwambia?
Mimi naamini mimi nataka kaka, siwezi kumtaja direct kwa nimesikia, kwa sababu tetesi sio dhambi kaka, unaelewa?
Lakini umezisikia za ndani ya club.
Mimi nazungumza kitu ambacho unajua lazima ufanye research, unaelewa? Na unapokuwa mwanahabari, unapotaka habari wakati mwingine unaenda extra miles, ndio. Lakini kwenye habari pia kuna kumlinda source wako, si ndio? Kuna kumlinda, tumesoma kitu kama hicho. Kwa mimi namlinda source wangu ambaye amenipa hizo taarifa kwamba ya miongoni mwa vitu ambavyo Yanga wana huo mpango ni kumtafuta kocha mwingine, unaelewa? Kwa sababu kocha aliyopo anafundisha vizuri sawa, si ndio? Lakini msaidizi wake anaonekana ni mnyumbulifu zaidi kwenye mbinu, na mara nyingi amekuwa akisaidia timu direct kuliko kocha mkuu, unaelewa? Which sio dhambi, si ndio? Lakini unapokuwa the lead kama kocha mkubwa, tunatarajia vitu vingi kutoka kwako kuliko msaidizi wako. Ndio maana akaitwa msaidizi.
Na ndio maana mimi nataka kuuliza, unaamini vipi hivyo vitu vingi havipo? Kwa sababu kama unavyosema kwamba unapokuwa kocha mkuu tunategemea tupate vitu vingi kutoka kwako. Vitu vingi, mmoja wapo na cha msingi zaidi ni timu kupata ushindi, tena kwa kucheza mpira mzuri na tena kupata ushindi wa margin ya magoli ambayo katika namna moja ama nyingine ata decide timu ifanyeje, yani ichukue ubingwa katika mazingira gani. Kama timu inafanya hivyo, kwa nini tusiamini kwamba ni na yeye pia anahusika katika mazingira hayo?
Kuhusika anahusika kaka, lakini watu ambao wako ndani, unaelewa?
Sasa kama anahusika katika mazingira hayo,
Watu unajua bwana, hivi vilabu sio kwamba vinakaa porini huko, sijui unaelewa? Hivi vinakaa kwenye maeneo ambayo watu wanaishi, unaelewa?
Sawa.
Na ukiwa mwanahabari unatakiwa kuwa mfukunyuku, kwa maana unatafuta tafuta taarifa kutaka kujua ukweli uko vipi. Kwa hiyo unakutana nao watu, tunakutana nao, tunaishi nao, unamuuliza no, ni listen, kiza tuambie watu, sawa eh?
Wewe hujaridhika na kile ambacho anakifanya kocha sasa hivi?
Unakutana nao watu wanamuuliza kwamba maendeleo ya kocha vipi? Wachezaji unazungumza nao wanakuambia kocha anafanya vizuri, lakini tunamuona kocha msaidizi muda mwingine.
Miloud Hamdi au?
Kocha, nisikilize.
Na kocha
Mwale.
Yaani unakutana, yes, unakutana unaambia bwana huyu kocha,
Abdelhamid Moli. Ambapo Abdelhamid Moli cheo chake pale Yanga ni kocha msaidizi na technical director.
yes, unaelewa? Mtaalamu wa nini?
Fundi.
Wa ufundi, unaelewa? Na unaambiwa pia kwenye mambo ya kiufundi yeye ni yuko far better. Sijui unaelewa? Yaani vitu vingi ambavyo unaviona ni vya kiufundi kwa sababu yeye ni mtaalamu wa ufundi, pia huwa yeye anahusika kwa asilimia kubwa. Yanga anafanya vizuri, lakini tunataka kujua pia ni uwezo wa kocha binafsi mwenyewe, unaelewa, au pia msaidizi wake anaonekana. Kwa hiyo sasa ukijaribu hatumtafuti kasoro.
Kwa nini mnamtafutia kasoro? Unajua katika mazingira okay, kwa sababu kama unasema Yanga inafanya vizuri, mimi nikishaona Yanga inafanya vizuri, sihitaji kufanya judgment nyingine kwa nini Yanga inafanya vizuri wakati na Kichwa changu na inatambulika kabisa chanzo cha Yanga kufanya vizuri au chanzo cha Yanga kutokufanya vizuri itakuwa ni kocha. Hata kama kwa mfano nikuulize swali.
Nataka nikuulize swali moja.
Kwa mfano Yanga leo ikaanza kutokufanya vizuri.
Tunataka kujua kwa nini ifanye vizuri.
Okay, sawa, tutataka kujua kwa nini ifanye vizuri, lakini lawama za timu kutokufanya vizuri zitaenda kwa nani?
Kwa kocha na benchi lake la ufundi.
Lakini sio kocha msaidizi ambaye kwa sasa hivi mnamsifia kwamba timu inafanya vizuri.
No, watu wanamsifia. Mimi nimekupa tetesi. Kwa nini taarifa ambayo mimi naizungumza hapo ushawahi kusikia?
Na mimi ndo nakuuliza wewe, kwa mfano
Yani kabla mimi sijakwambia hapa, ulishawahi kusikia mara? Be honest. Ulishawahi kusikia mara?
nikisema nishawahi kusikia
Maana yake lisemalo lipo, yani hawezi toka kuzusha ngoja. Simba si inafanya vizuri sasa hivi. Simba tunaenda kwa nani?
Fadlu Davids.
Ulishawahi kusikia hizo tetesi kwamba kocha msaidizi wake anaonekana ni mtu hatari? Juzi tulikuwa na Jeffrey hapa kati kwa South Africa, si ndio? Akawa anatuambia kwamba katika makocha ambao amewahi kuwashuhudia akiwa kwenye uwanja wa mazoezi, Fadlu Davids ni mmoja wa makocha bora, kwani msaidizi hayupo huko?
Bora umefika eneo hilo. Sasa na mimi nataka nikupe assignment moja nyepesi na ambayo itakuja kufanya unipe majibu ambayo yana usahihi mkubwa. Evansi na wengine akiwemo hata mimi pia. Tafuta siku uende kwenye mazoezi ya Miloud Hamdi. Sawa? Yanga chini ya Miloud Hamdi. Wakimaliza hii muungano, si watarudi?
Ndio.
Tafuta siku. Alafu na wewe pia utakuja kutuonesha, kutuambie je, hicho ambacho ulikuwa unasema sasa hivi kitakuwa kinaendana kile ambacho utakuwa baada ya kukiona
Kwa hiyo ina of course, lakini inawezekana kwa sababu inawezekana maybe kaniambia mchezaji ambaye ana participate kwenye hayo mazingira.
Sahihi. Sahihi.
Unaona?
Kwani wachezaji na kina nani si binadamu?
Ndio.
Anaweza akasambaza uongo au anaweza akasambaza umbea. Ndio umeelewa eh?
Okay.
Au anaweza akaweka unafiki kwa kocha au amtaki.
Sawa, mimi ndio maana nikasema ni tetesi, ni kitu ambacho mimi sija verify, si ndio?
Lakini assignment yangu umeelewa je?
Mimi nimeikubali ni kitu kizuri.
Na utaichukua.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Hata Jeffrey alizungumza kitu ambacho amekiona kwa macho, si ndio? Lakini kwa nje pia tulikuwa tunatoa sifa kutokana na kile ambacho kinaonekana kwa Fadlu Davids.
Kwa sababu hata Jeff mwenyewe kabla ya kumuona Fadlu kuna namna alikuwa anamzungumzia Fadlu, lakini baada ya kuona haya mazoezi anayofanya ndo akabadilika kikauli.
Kuna namna
So mwisho wa siku
Lakini ngoja Rich Kiza, nataka nikuulize swali moja pia au na Evans pia, twende sawa, si ndio? Yanga ya Gamondi ambaye alikuwa kwenye prime, ile Yanga ambayo ilifika ikacheza robo finali na Mamelodi Sundowns, ndio? Cheza na Ahly hapa, ndio hii Yanga ambayo ya huko champion in terms of the way of playing, wanavyocheza, in test yao ambayo wako nayo, achana kwa sababu unajua magoli hata
Kwa nini achana na magoli?
yani na ngoja no, sorry, no, sitaki kumdhulumu, sawa?
wanataka kumdhulumu.
Achana na kipindi cha mwisho, hata kabla Gamondi hajadrop, Yanga ilikuwa inafunga magoli mengi sana pia. Unaelewa? Katikati hapa, listen bro, niliwahi kumuuliza mchezaji mmoja, unaelewa?
Subiri Yanga idrop pace funge magoli mengi zaidi.
Wakati ligi inaendelea, nikamuuliza kwa nini Yanga this time mnafunga hamfungi sana tofauti na kipindi kile. Alichoniambia, aliniambia bro, sio marobot sisi tumechoka. Unaelewa? Kwenda ile tumechukua ubingwa, tumeshinda FA, tumeshinda ligi, tumefika robo finali, tumechoka, tunahitaji kupumzika, lakini hatuwezi kusimama kuto kucheza, intensity imepungua, tunahitaji kupata muda wa kufanyaje, wa kurudi kwenye ubora wake. Akanionyesha kwa mifano kwamba kuna wachezaji wengi hapa kwenye kikosi tumechoka, tunahitaji muda.
Okay, turudi kwenye swali lako.
Unaelewa? Kwa hiyo ni kwamba inawezekana pia hata watu kipindi kile Gamondi timu ilikuwa haifungi kwa sababu wachezaji walikuwa wamechoka. This time wachezaji wamerudi kwenye ubora wake, wanafunga.
Nani amewarudisha?
Nani wamerudisha? Wenyewe wamerudi baada ya kwani
Nani amewarudisha kwenye huo ubora kufunga mabao?
yani kaka, ni kwamba kocha huyu akiwa amefika amekuta wachezaji tayari washa gain energy. Kwa hiyo yeye energy wanaitoa wapi?
Energy wanaitoa wapi?
Sima kwenye uwanja wa mazoezi.
Mazoezi, tukifanya mazoezi ndio energy inakuja, intensity inaongezeka, unafunga magoli 6, si ndio?
No, kuna kocha yupo, kuna fitness kocha kaka yupo pale anafanya hiyo kazi.
Kwani kipindi cha Gamondi ya kuwepo?
Kaka kuchoka kupo, sio marobot wale.
Msimu ulianza mpya, walipata nafasi ya kupumzika.
Okay, sawa.
Kwa nini hawakufanya hivyo?
Sawa, sawa. Sawa. Kuna wachezaji mpaka leo
Au walitembelea upepo wa Ramovic kocha?
hakuna kaka, mnaga upepo kwenye mpira. Mimi siaminiki kwenye upepo.
Au uamini kwamba kuna upepo wa Ramovic?
Yaani upepo.
Kama uamini kuna upepo wa Ramovic katika namna moja,
Ni jitihada za kocha ambazo anafanya kupelekea wachezaji kuperform.
kwa nini tusimpongeze sasa?
Mimi kwani mimi sijambeza, unaelewa? Lakini nazungumzia utofauti uliopo kati yake yeye na kocha ambaye alipita. Unaelewa? Mimi nakwambia hata ukiwafuata tunaishi na mashabiki huko, lakini pia hata viungo. Wakana wanakuambia kwamba ile Yanga ya Gamondi ile ambayo ilifika robo finali, tunatamani ile Yanga ilikuwa tishio, kila mtu alikuwa anaiogopa. The way walikuwa na dominate mpira, hakuna mtu ambaye alikuwa haogopi kukutana na Yanga. This time watu wanaheshimu Yanga, lakini wanaona Yanga ni ya kawaida kaka.
Na wakati wanaiona ya kawaida, angalia Yanga wakiingia uwanjani wanatoka na magoli mangapi kwenye mechi?
Na ile Yanga Sasa unajua wanapata magoli kwa sababu wakati mwingine hawa heshima imepungua kwa sababu wanaona Yanga ni wa kawaida.
Sababu sio heshima imepungua. Issue ni nini? Mimi ninachoamini ni kwamba Yanga ilivyoanza msimu Watu waliona imefeli. Sijui umenielewa. Lakini trust me or not, Yanga ni timu hatari sana kwenye ligi yetu.
Mimi sijai kukataa.
Kwenye hii michuano ya ndani.
Mimi sijai kukataa. Mimi
Kwa sababu kadri nyie mnavyozidi kuwa doubt, ndivyo ambavyo kila mechi wakiingia, Yanga wakiingia wakitoka na magoli machache sana, ni magoli 3 au 2.
Listen.
Lakini Yanga kila mechi wanakuwa wana count kwamba wanatoka na goli zaidi ya 3 kwenye mechi. Hivyo hivyo Yanga tunavyosema sijui Aziz Ki acheze vizuri, sijui timu haina intensity, Chama sijui ni mbovu, akiingia anafunga. Kwa hiyo katika mazingira fulani au mengine mimi nafikiri huyu kocha naona kama watu wanamuunderrate. Sijui umeelewa Evans.
Mwenyewe mimi naamini.
Richi.
Yaani kuna underrating fulani kwa Miloud Hamdi inaonekana.
Mimi sijamwandareti. Nimekwambia tetesi za ndani.
Mimi sijasema huwa underrate.
Sawa. Lakini pia kwenye kuzungumzia ubora, Yanga ni timu ngumu kaka.
Sasa
Ina dominate game ya ndani kaka.
labda swali langu la mwisho. Kwa nini na hapo hapo kwa sababu mimi naishi kwenye hizo tetesi zako nilizosikia.
Kwa mimi au Evans? Kwani ni dhambi kaka?
Sasa hujakosea, uko sahihi kabisa.
Okay.
Abdulhamid Molin kwa nini kuchukua timu kama ana ubora mzuri wa kiufundi na mbinu wakati timu imeachana na Ramovic? Kwa jinsi ambavyo unaona na kwa jinsi ambavyo umesikia na kwa jinsi ambavyo umefanya research.
Sasa hilo sijasikia. Hilo kwa nini hawajampa timu?
Yaani wewe kwa mawazo yako sasa.
Yaani kwa mujibu wa maelezo kwamba huyu mtu ana play part kubwa kwa Yanga kufanya vizuri kuliko Miloud Hamdi. Kwa nini hakupata hiyo nafasi ya kuwa kocha?
Pengine walikuwa wanaamini pia naye hatoshi. Unaelewa? Kwa sababu unajua Yanga wanaamini ni sio kuamini tu, Yanga is a big team. Unaelewa? Unapotaka kuwa na kocha unahitaji kuwa na kocha ambaye CV yake ni kubwa, amefanya nini kwenye mpira wa Afrika. Unaelewa? Ukimwangalia, ukienda kuangalia CV ya huyu kocha wao mpya sasa hivi, kocha mkuu, CV yake inaonyesha ni bonge moja la kocha. Unaelewa? Amefanya makubwa barani Afrika, si ndio? Alikuwepo Raja pale kama nitakuwa niko sawa, ashai kupita hapo, unaelewa? Lakini sasa huyu amefundisha KMC, amepita Azam, umefanya nini barani Afrika? Unaelewa? Kwa hiyo inawezekana hawakumwamini kwa sababu hajafanya vitu vikubwa. Yaani watu wanaamini huyu ni potential. Lakini tunahitaji kumuona akiwa na mtu mkubwa ambaye amefanya vitu vikubwa barani Afrika. Unaelewa? Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye anajua namna ya kucheza mechi nyingi za klabu bingwa, kwa sababu lengo yao ni kuplay huko. Ingekuwa ni ligi kuu wanampa tu lichi. Hizi timu wenyewe wanakuambia wazee wanajua namna ambavyo wanashinda. Unaona kocha anafanya kazi kubwa akiwa anakuambia aondoke tu, tunajua namna ambavyo tunashinda. Sijui unaelewa. Lakini walikuwa wanahitaji kocha ambaye kwa haraka haraka anaweza akafanya makubwa barani wapi? Barani Afrika. Trust me. Trust me Rich, nakwambia na Evans. Tuliona tetesi pia, umesikia kwamba Yanga anatafuta kocha, si ndio? Kama yule anatosha si wamwache. Sijui, lakini wanaamini kwamba wanahitaji kocha mwingine ambaye anaweza akawapeleka pakubwa.
Wewe hujui kuna kukurupuka kwenye maisha.
Kwa nini tuamini kwenye kukurupuka pia? Unajua hivi vitu vinasaidia na side B pia.
Mimi Evans, hebu karibu unasema.
Yani mimi kitu ambacho naamini Yanga kweli wanaweza kawa wanahitaji mwalimu. Na sababu za kuhitaji mwalimu inaweza isiwe ni labda Miloud ameshindwa kufanya kazi. Huenda kuna baadhi ya teams tu wameshindwana. Kila mtu anaamini kwa hichi nilichokifanya na deserve kuwa na kitu hiki na hiki na hiki. Ili niendelee kufanya hii kazi nahitaji 1 2 3. Yanga wakipiga hesabu wanaona mbona kama ana demand vitu vingi ambavyo hatuwezi kufanya. Tunaweza tukatafuta mwalimu mwingine ambaye anaweza akaishi kwenye kile ambacho sisi tunakihitaji na akafanya kazi. Muda mwingine inatokea labda imetokea ofa kama ambavyo imetokea kwa Ramovic. Naamini Yanga walikuwa wanahitaji kuendelea na Ramovic, ila mazingira alivyokuwa ikawa changamoto kwa upande wao.
Yeah.
Hatuna option nyingine ya kufanya, inabidi tuache uende tulete mtu mwingine. Kwa hiyo bado mimi naamini Miloud Hamdi watu wanamuamua tu kumuunderrate, ila alichokifanya mpaka sasa hivi anahitaji kupewa maua yake.
Labda unajua Evans, Real Madrid ilishia kumfukuza.